Wewe.
Bwana akae nanyi.
Akae nawe pia.
Katika mikono ya milele Bwana Mungu twajikabidhi. Baba mwema, tumelete neno la faraja wachungaji wote ambao wamekuja hapa na washiriki na majirani. Baba mwema, tunaposikiliza neno lako tunaomba unene pamoja nasi kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Basi nataka tuketi chini tafadhali. Niseme tu neno moja kwa ajili ya familia ambao wanasimama. Katika kitabu cha Zaburi, sisi wasababu tunaitwa Tienmok. Zaburi Tung'oi. Zaburi ya 70 na mstari wa kwanza, Biblia inasema, E Mungu uniokoe, E Bwana unisaidie hima. Kwa hii dunia ambayo tunaishi, kila mtu anahitaji msaada. Kwanza, kwa sababu sisi sote ni watenda dhambi. Pili, kila mmoja wetu ni msafiri. Siku moja tutapumzika. Kila mtu ako na siku yake. Biblia inasema kwa kuwa imeandikwa kwa binadamu kufa siku moja na baada ya kufa ni hukumu. Lakini kama bado tunaishi, kuna pahali pawili pa kusafiri. Pahali pa kwanza panaitwa mbinguni na pahali pengine panaitwa jehanamu. Kila mtu ambaye hajampokea Yesu Kristo kila siku ni msafiri wa kwenda jehanamu. Daudi akasema, E Mungu, ingawa alikuwa na mali, alikuwa na pesa, alikuwa na shamba, alikuwa mfalme, lakini akasema, E Mungu uniokoe ili niwe msafiri wa kwenda mbinguni. Naomba iwe ombi ya familia na ya kila mmoja wetu, tutafute uokovu kutoka kwa Bwana ili tuwe wasafiri wa kwenda mbinguni. Jambo la pili, kama bado tunaishi dunia hii, tunahitaji Mungu atuokoe ili dhambi isitutawale na Yesu atutawale. Na jambo la mwisho, tunastahili kusema, E Mungu unisaidie hima. Kwa hii dunia kifo ni uchungu, kupoteza jamii ni uchungu, lakini twahitaji msaada wa Mungu ili tuwe na matumaini. Mungu wa amani awafariji. Mungu wa amani awe pamoja nanyi. Tutafute uokovu na msaada kwa Bwana. Tumekuwa tukiongea hapa, nasema wengine wanatafuta pasta mwenye anawapea nyota, wengine wanatafuta pesa, haitaleta uokovu. Tutafute Bwana siku zote, atuokoe kutokana na dhambi, atufanye tuwe wasafiri wa kwenda mbinguni. Tunaomba kwa mipango yote ya harambee na mipango yote ya mazishi, tunaomba msaada wa Mungu uwe juu yetu, atuongoze na sherehe ya mtumishi wa Mungu ikaanzie kwake, ikaanzie kwa Bwana, ikamfulizwe na kumalizikia kwa Bwana. Mungu wa amani awafariji.
Amen.